Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea na ziara mbalimbali ambazo kimeendelea kufanya katika mikoa mbalimbali hususan katika kanda ya kaskazini ambapo mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe akiwa na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Godbless Lema wamefanya mikutano ya hadhara ambayo imefanyika katika majimbo 35 na mikutano imefanyika 166 na wamehitimisha kule ambapo wamekuwa wakiendelea pia kuweza kukijenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ikumbuke kwamba wakati Mbowe akiendelea na ziara zake kule kanda ya kaskazini ndipo ambapo alipokea taarifa za kuwa mchungaji Peter Msigwa ameweza kuondoka kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga pamoja na CCM. Sasa hii ikawa ni taarifa ambayo ilikuwa imetoka Juni 30 mwaka 2024 ambapo iliwashtua asilimia kubwa walio wengi. Mpaka hii leo bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikiendelea kumzungumza Peter Msigwa, lakini pia Peter Msigwa amekuwa akiendelea kukipatia madongo makali na mazito kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hii leo pia nakupatia moja kati ya jumbe ambazo amekizungumza mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kwamba sasa hivi amekuwa akizunguka kwenye majukwaa mbalimbali ya siasa huku akiwa anawakilisha kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa yeye amesema kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kupitia chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa aliyekuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM hivi karibuni, mchungaji Peter Msigwa amemshauri msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji mstaafu Francis Mutungi kuhakikisha anafuatilia kwa karibu vyama vya upinzani nchini ili kujua namna vinavyoendesha mambo yao. Mchungaji Msigwa ametoa ushauri huo hivi karibuni akiwa kwenye mkutano wa hadhara wa CCM uliofanyika jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza vyama hivi alivyodai kuwa vinalenga kuleta vurugu nchini vimekuwa vikiendesha mambo yao kinyume na katiba ya vyama vyao zinazotoka, jambo ambalo linadai kuwa linapaswa kudhibitiwa mapema. Akitoa mfano chama chake cha zamani cha Chadema, Mchungaji Msigwa amesema kwa muda mrefu amekuwa akilalamika kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haiko huru, sambamba na kukosoa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini uhalisia uliopo ni kwamba viongozi wa chama hicho hawafuati hata katiba ya chama chao, jambo ambalo limepelekea wakose uhalali wa kukosoa katiba ya nchi. Amesema katika katiba ya Chadema inaeleza kuwa uchaguzi wa ngazi ya chini utasimamiwa na ngazi ya juu, yaani uchaguzi wa ngazi ya msingi utasimamiwa na tawi, uchaguzi wa ngazi ya tawi utasimamiwa na kata, uchaguzi wa kata utasimamiwa na jimbo. Itaenda hivyo hadi kufikia ngazi ya taifa. Lakini viongozi wa chama hicho wakaamua kugeuza katika katiba ya chama chao, na sasa uchaguzi unafanyika ndani ya chama hicho, zinafanyika kwa njia ya operation kwa kuwatumia maafisa walioteuliwa na makao kutoka makao makuu ya chama waitwao ZOKE, yani Zona Operation Commando, ambao kimsingi hawajatajwa popote kwenye katiba ya chama hicho. Amesema amelazimika kuondoka kwenye chama hicho kwa kuwa hakuna tayari kushuhudia akiendelea kutumika, kwani kwa muda mrefu amekuwa akikosoa sera na mipango ya CCM na serikali, wakati ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mipango na katiba havifuati. Kwa hiyo hayo yalikuwa yamezungumzwa na kuendelea pia kupigilia msumari wa moto akisema katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haifuatwi. Nasema kwa ujasiri mkubwa kwa sababu nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama kwa takriban ya miaka 10, najua kinachofanyika. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kule Kawe. Sasa kuna walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho amekizungumza mchungaji Peter Msigwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtu wa kwanza akasema kwamba Watanzania tukiendelea kuruhusu wanasiasa kutuchezea na kushikashika mwili wetu, nchi tutaishi ya kuiona sisi kama ni wajinga. Mwingine anasema kwamba yaani mtu kitendo cha kuwa CCM anakuwa mjinga, hapo hapo ni ngumu sana kuunganisha CCM na watu wa aina hii. Mwingine anasema mchungaji Peter Msigwa, wewe mbona kila siku unasema Chadema tu? Ujue unatia hasira zaidi ya kumkubali Mbowe. Ujue wewe si upo uko CCM, uongee habari za CCM mwenzio we.
Mwingine anasema ndani ya wiki mbili tu umeanza kujiona CCM kwa undani na kusema chama kinachokupa maisha. Mwingine anasema huyu mchungaji ni wa kundi gani jamani, toeni jibu wenyewe. Ni kweli yeye ni mchungaji, ni wa kundi lipi? Je, ni kondoo, nguruwe au kuna kitu kingine? Mwingine anasema hivi mkihamia upande huo huwa mnakuwaje lakini? Mwingine anasema kwa hiyo unaona huo ukiukwaji baada ya kushindwa na Sugu. Na mwingine akasema kwamba kitu napenda hakuna kiongozi wa Chadema anayejibu, hata CCM wamemsikiliza tu kwa kile ambacho amekuwa akiendelea kukizungumza. Mwingine anasema mwamba anaongea kama kuku anataka kukata kichwa. Why hoja hizo zinakuja baada ya kushindwa uchaguzi? Kama alijua hivyo, why alikubali kugombea katika mfumo dhahili? Na kama angeshinda angebaki au kuondoka? Mwingine anasema tumbo limetumika kwa ubongo, matokeo yake ndo haya sasa. Mwingine anasema kweli kuna viongozi kwenye Chadema na wasio na elimu pamoja na umaskini walionao. Ukipata utajiri kwenye siasa ni hatari sana. Mwingine anasema hivi huyu bro si atuombe tu akili na uzalendo alivyoviacha huko, kwani alitoroka kwa kusahau hilo begi. Wa Tanzania tumuelewe, CCM kwenda mwili injini ipo Chadema na imeshavishwa kwenye bodi nyingi. Tujulishe umma kuhusiana hiki ambacho amekuwa akizungumza. Mwingine anasema kama alikuwa anakosoa ya CCM ambayo hajarekebishwa na wakati huo hajawahi kukosoa ya Chadema, si aendage huko ambako chama chake kinaona sio kwenda upande anaoishi, akikosoa kwa muda mrefu na zaidi na akikimbia ambako analalamikia hivi sasa. Ame lose focus. Mwingine anasema ameshikwa pabaya na ndo maana alipogundulika kuwa anatumiwa na CCM akapigwa pin na hatimaye kujisaulisha kwa waliomtuma. Sasa hizi propaganda zake zinatumika kwa muda wa siku chache tu na zinapotea na hatimaye anakosa cha kusema. Mtu mwingine akasema kwamba hivi kweli ukiingia CCM unatolewa ubongo kabisa. Mwingine akasema je, ni kweli hayo ndio matatizo ya Watanzania? Maji, umeme, ajira, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei, kusema na we Chadema tunafikiria ndio chama tawala. Mwingine akasema kwamba hayo unayozungumza wewe unayatoa wapi? Mwingine akasema kwamba samahani, hivi Msigwa una cheo gani hapo CCM? Mwingine akasema kwani mchungaji Peter Msigwa udhaifu wa Chadema unauona lini? Nina uhakika ubaya wote wa Chadema mchungaji Msigwa umeshiriki kujenga. CCM umeiona nzuri, umeihubiri vibaya zaidi ya miaka 20. Ashukuru mfumo wa siasa za Tanzania, wanafiki wanaweza kutumika wawezavyo. Mwingine anasema kama ulichoongea ni ukweli, ndani yake ni wakati wa CCM na Chadema kujitathmini na kuhakikisha wanafuata katiba yao kama upinzani. Haina maana kukosoa, maana watu wengi hapa wameachana na hoja yake ya msingi ya kutofuata katiba, wanatumia hisia kama kusema kama Chadema. Mwingine anasema Msigwa anajiaibisha, huna jipya na kushauri baada ya kutoka Chadema. Sasa tuambie unamsaidia vipi Mheshimiwa Rais Samia kuondoa umaskini Tanzania? Hayo mengine unayosema yanakuwa unaishi kama Chadema yanasaidia chochote wananchi. Mwingine anasema mwanaume huwa na tabia hizi ni mbaya sana. Yeye anafikiri ndio CCM tunamuelewa na kumpa jimbo agombee mwakani. Taarifa yako benchi na kuhusu maana majimbo yote hamna unachokifanya. Mwingine anasema CCM na polisi ndio wanaleta machafuko Tanzania. Mwingine anasema siku akiacha uchungaji atataja dhambi zote ambazo alizitenda akidhani amefika kwa Sagodi, kumbe anatelezwa tu njiani ambazo huko ataishia motoni. Mwingine anasema nakumbuka aliwahi kusema akili ndogo huongoza akili kubwa. Sasa hapa yenyewe amekuwa ni akili ndogo au kubwa, tusaidie nini kizuri ambacho umekitengeneza? Mwingine anasema miaka yote mjumbe wa kamati kuu alikuwa na yeye anaisaini katiba. Sasa tutajuaje kama huko CCM nako ukikosa alichokuwa unakitaka utatimua vumbi? Mwingine akasema kwamba Mchungaji Peter Msigwa hajafikiri vizuri, ukifikiria tena hizi ngonjera hazifai kwenye hiki kizazi, watu wanaelimika sana, sio wajinga kama zamani. Kwa hiyo hayo ni maoni tu ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana mchungaji Peter Msigwa ameendelea pia kuwa mwiba mchungu sana kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kuweza kuondoka kule. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.